Okay, that's great. Karibuni sana Navy Kenzo na Real Aika, shukran sana kwa kuweza kuja kujumuika nasi katika kampeni yetu hii ya Kitu Kidogo kwa Madogo. Tumekuwa tukizungumza na watu mbalimbali. Nyinyi mnaishi Afrika, mnajua jinsi mambo yalivyokuwa magumu na tumepitia kipindi kigumu tu cha corona hivi karibuni. Kwa hiyo pesa imekuwa ngumu kidogo, tukasema na sisi tuchange japo kidogo tuweze kuwaona hawa madogo ambao ni watoto yatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa muda wenu na nashukuru sana pia Kennery amesaidia kwa kiasi kikubwa sana. So, swali langu la kwanza ambalo nawauliza watu wote ambao wanazungumza nao, nyinyi mmeathirika vipi na janga la corona? Nadhani mlikuwa mnapanga kuanza kunadi albamu yenu mwezi wa 3, sio?
Yes, tumeathirika kwa asilimia kubwa. 2020 tulipanga tufanye vitu vingi sana. Nadhani hata hii album tunayotoa ilibidi itoke before, kabla itoke mwezi wa pili.
Before, kabla. Ilibidi tusafiri tukafanye media tours UK,
Yes. Yes. Yes.
nchi nyingi sana. This time tulikuwa tuna very long plan.
Yeah. Na UK was our first city pia kuja kutembelea for lakini ndo hivyo mambo yakawa ndivyo sivyo. Yeah.
Upande wa biashara pia of course kama wasanii tumekosa shows nyingi, events nyingi, appearances nyingi. Ni kitu ambacho kimetu slow down kidogo, lakini of course
Yes. Yes. Na ikatubidi tubadilishe namna sasa tunavyoangalia.
tasnia yetu ya mziki, biashara yetu ya mziki
Yes. Tuifanyaje, tutagain vipi kama tunakaa tu nyumbani au hatuwezi kusafiri, kwa sababu sisi kama Navy Kenzo tuko tunaenda kwenye peak ya kwenda kuhit, kufanya coverage nje ya Tanzania.
nje ya Tanzania.
Kwa hiyo katu slow down.
Kwa hiyo mmejifunza nini sasa? Mnasema mmetafuta njia mbadala pengine.
Yes, sasa hivi sasa ndio maana mwanzo haikuwa hata ni kutoa album, ilikuwa ni kutoa EP.
EP, yes, ilikuwa inaitwa Locked, tulikuwa tumeshatangaza
Creator Locks. Na ilikuwa inaenda kuwa na nyimbo kama 5 tu.
Oh.
5 tu au 4 ya 5
Kwa tulivyoona sasa hivi the only source ya kuweza kutengeneza hela ni kuuza mziki online.
online. Tulijifunza sana kufanya more research ya jinsi nyingine ya kutengeneza hela ukiachana na kwenda kwenye appearances, kwenda kwenye kufanya shows.
Yes.
So tulikaa chini na kupitia vitabu vyetu vya online sales. Before imekuwaje? Tumekuwa tukiingiza vipi hela? Mbona inaonekana kama tulikuwa tunaingiza hela lakini tulikuwa tunaziignore, tuzichukulii serious.
Yes. Yes.
Tulikuwa tufanye marketing online. Okay, tulikuwa tufanye hiki na hiki na hiki. So imekuwa a big advantage actually upande mwingine kwa kujifunza mambo mengi sana.
Yeah.
Tunaweza tuka apart from hata mauzo online, tunaweza tukafanya vipi kwenye biashara zetu pia, upande labda wa bidhaa, deliveries, more marketing pia, kuuza this and this and that. So at the end of the day, nadhani tumegain even more because labda hivyo vitu vingine tulivyokuwa tunaenda kufanya ni vitu ambavyo tumezoea kuvifanya.
Yes. Tusingevifanya.
So it's become a different thing kwetu, ndio maana tukasema okay, with this tukatengeneza good marketing plan, strategy, advertising plan, tukaweka a nice budget, tukasema let's put all this to the album for the first time in our life and see maybe tutapata 10 times than vile tulivyokuwa tunapata before, because tulikuwa tunachukulia poa this other way of doing it.
Yep. Yeah.
And labda katika kipindi hichi cha corona mlipata muda mwingi sana kukaa ndani, kukaa na family. Apart from strategizing your album, ni vitu vipi vingine mlikuwa mnafanya wakati mmepata muda wa kukaa ndani?
Mimi nimeanza kupaka rangi milango.
Yes. I posted that on my TikTok.
Yes, kwa sababu huwezi kumuita fundi.
Yeah.
Mimi na mtindo wa nikiona kitu kimekaa vibaya tu namuita fundi.
Kila saa mafundi wako nyumbani.
Kwa hiyo nikasema maybe nianze kujaribu na mimi. Kwa hiyo na makabati yangu hapa jikoni nikaanza kuyapaka rangi, kitchen door niliipaka yote.
Oh, wow.
So yeah.
Sana.
Yes. Yes.
By the way,
Alikuwa ananirekodi anaweka TikTok.
Yeah.
Yeah, kusaidia chochote?
Ah.
Kwa kweli nilitumia huu muda kuproduce, kustrategize na kuandika more about my products, the Gold Baby products.
No.
Nilitumia huu muda kupata more ideas, kutengeneza bidhaa, because naandika pia formulas mwenyewe za kumanufacture hizi bidhaa.
Yes.
So niendelea kujifunza na kufanya more things family.
Yes.
Kwa kweli, nadhani tulikuwaga hatuipi muda sana family.
Family, yeah.
Watoto tulikuwa tukae nao sana kama vile tulivyokuwa tunadhani. So this time tumewajua kiundani zaidi.
Yes.
Ilibidi tupunguze pia wasaidizi nyumbani kwa ajili ya kuja na kuondoka. So tulikuwa na more responsibilities mikononi, tulijifunza kufanya vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatufanyii hata watoto wenyewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaweza kusema wanasema ni blessing in disguise kwamba pamoja
It's a blessing. It's a blessing.
Yeah, amepata muda wa kuweza kufahamiana. Kwa hiyo EP ilikuwa umesema inaitwa Locked.
When it's a lot.
Yes.
Then baadaye.
Locked imekuja wakati wa lockdown.
Yes.
But sasa hivi tumebadilisha jina la album, is going to be a different name.
Yeah. Yes.
Oh, wow. Mmeipa nini sasa?
Sasa hivi jina ni it's too early.
Siri. It's too early to mention it. And exclusivity, yeah.
Lakini ita contain more songs, more than 10 songs.
Tunaomba
Yeah.
muipe jina zuri ambalo halizungumzii kufunga funga vitu.
Tumechoka lock, lock, lock. Lockdown.
Also talking about the products that you have, Gold Baby products. Tuelezee kidogo the difference between the life before having children na after having children. How was it different?
Wow. I can say I've learned to grow. I've grown so much. I have learned so much, but mostly I've learned to love myself so much. This may sound, hii inaweza ikasound tofauti sana, lakini nimejifunza kujipenda zaidi. Zamani nilikuwa naona tu kama, I'm just living, naishi tu maisha, I'm meant to be
Yeah.
Maana ulikuwa unapenda na real zaidi kuliko wewe.
a labda pia. Lakini sasa hivi nimejifunza, baada ya kuona wale watoto, nimejifunza kujipenda sana. Ninavyojipenda ndo najifunza kwamba nawapenda na wao zaidi, naipenda familia zaidi, kuwatunza, naangalia vitu vingi sana kiundani. Zamani nilikuwa unafanya tu vitu, you're living your youth, you're young, lakini sasa hivi kila kitu nimekuwa very particular about it, kufanya research kuhusu watoto, wale nini, wafanye nini, wapake nini. That's why hata nilikuja na hizo bidhaa, because nilikuja kuwa sensitive na kurealize, hey, wazazi inaonekana wafanyi sana research ya vitu kama hivi. So it was for me an opportunity, another bigger business for myself and for our family, and ni vitu vingi sana kwa kweli.
Na unapangaje muda wako? Mnapangaje muda wenu wa kuwa kama familia, wa kufanya kazi pamoja na vile vile muda wa kuendeleza miradi, sanaa, miradi, familia?
Ni ngumu kusema kweli. Lakini tunashukuru tunaweza kumaliza, tuna achieve kile ambacho tunakitafuta kwenye mziki, kwenye maisha. Lakini it's tough kuwa mzazi, kwa sababu studio inahitaji muda kidogo sometime, na family pia it needs time. Lakini maisha yetu yamekuwa hivyo tokea mimi nimekutana na Aika, tukutana miaka ya nyuma kidogo, tumekuwa ni watu ambao tuna plan, hatufanyi tu vitu
Yeah, kweli. Yeah.
Random.
random. Kwa hiyo hata lockdown ilivyoingia, mind zetu hazikuwa affected sana.
It's kweli, yeah. Sana.
It was just part ya maisha yetu ambayo tumeyazoea kwa asilimia kubwa. Yeah.
Labda for those of that ambao hawajui, tuelezee kwa kifupi, mlikutana wapi na how did you guys meet?
Okay, sisi tumekutana India.
Okay.
Elfu mbili na, yeah, 2008.
Ilikuwa 2008 college. Alikuwa anasomea Bachelor of Business na mimi Bachelor of Computer Science. Yes, lakini wote tulikuwa tunapenda mziki, lakini tulivyokutana tukujua huyu ni anapenda mziki na huyu anapenda mziki. We fall in love. Love came first. Then baadaye ndo tukajua, yeah, okay, we are into music together.
Yeah, na tukakaa almost up to 3 or 4 years before, kabla ya kufanya mziki.
Yes. Yeah.
Just having our life hivyo.
Mimi nafikiri Keneri anataka kujua siku ya kwanza mlipokutana, nani alirusha ndoano na ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa ni meeting ya Watanzania. Yaani unajua mkiwa huko abroad wewe unazijua.
Yeah.
Yeah, mnakaa mnakutana.
Na vile vikao Watanzania mnakutana, ndo hapo nikamuona alikuwa amekaa kwenye kona hivi na mimi other side. Nilikuwa mtu mmoja na aibu, but the connection, it was very natural. Mimi nilianza, lakini yani tuli click tu.
Ila, mashabiki wanawaita power couple katika hii industry ya music na mnafananishwa sana na couple ya Beyonce and Jay-Z. How do you feel about that?
Yes.
That's you. Look, kuwa power couple ni kitu ambacho sio rahisi kusikia mtu anaita tu kila mtu power couple. Ina maana kwamba kuna watu wengi wanaangalia vitu vingi tunavyofanya, labda tuna influence watu positively because hatujasikia Beyonce na Jay-Z wakifanya anything negative, any dramas au kumislead watu. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunaishi pure life, real life. Tumeamua kuishi maisha yetu ya kawaida hata kama sisi ni wasanii, na hiyo issue ya couple kuongezeka, sisi kwetu tunajivunia because tunafurahi kuwa kati ya watu ambao tunaweza kuwa a good nini naitwa mfano kwa vijana wengine
Yes.
Kioo cha jamii. Mimi nitatoa mfano wangu na ni mfano ambao nao personally. Mnapokuwa watu wawili maarufu mnaishi pamoja, kunakuwa na pressure nyingi sana, shinikizo kutoka nje la maisha ya maisha yenu, na mara nyingi inasababisha mizozo ndani ya familia. Nyinyi mnaweza kukabiliana vipi na hizi? Na tumeona kuna mifano pia hai kabisa hata hapo Tanzania, wasanii maarufu wanakuwa pamoja na hawadumu kwa muda mrefu.
Yes. Mimi naweza nikasema tunaheshimu penzi letu sana sana, na hatupendi kulitumia katika asilimia kubwa kuwa ni sehemu pia ya kuwanufaisha watu.
na tulikotokea pia. Uza
Kwa hiyo mara nyingi sisi tunaamuaga kitu ambacho tunataka watu wakijue kutoka kwetu. Na ndio hicho ambacho tunaweza kucontrol. Nadhani hicho ni kitu ambacho kimetusaidia sana. Unaweza kukuta ndio maana watu nakuta hajui sana kuhusu wewe. Na vile vile cycle yetu mimi na Aika ni ndogo sana.
sana.
Watu ambao tunafanya nao kazi karibu ni wachache, hawazidi labda watano. Na tunataka iwe hivyo tu kwa sababu maneno unajua ni mengi. Unajua sisi human being tunaongea vitu vingi. Leo unaweza ukafanya kitu cha kawaida tu, lakini mtu akasema, ah, bwana jamaa ameenda pale amekopa mayai.
Au Aika alikuwa sehemu fulani na mtu fulani.
Yes, kwa hiyo tunachaguaga sana watu wa kuwa nao karibu, na ndio maana nadhani hatujatengeneza hizo negativity za nje nyingi.
Alafu because sisi tumekutana nje ya mziki, tulikuwa tunaishi haya maisha kabla.
Yes.
Mziki unavyoingia ni kama vile ume introduce biashara nyingine kwenye maisha, kwenye biashara kwenye maisha yenu.
Yes.
So inabidi muisimamie, mfanyie kazi kama kuiendeleza kama kipato, kama maisha.
Yes.
Kwa hiyo mziki umetukuta sisi tulikuwa tayari tuko strong. Ndio maana huwezi ukasikia mambo na temptations nyingi zikiingilia because ni vitu ambavyo kwetu ni vidogo sana.
Yes. For us, love is love. Business is business.
Tunaona kwenye Snapchat and Instagram huwa mnaposti kwamba Nahreel huwa anakusaidia jikoni nini. That means Nahreel is a very nice man to Aika. Aika, what do you have to say about that? Labda mzungumzie Nahreel kwa kifupi.
Nahreel ni mtu tofauti sana. Honestly, I think 3 days ago nilikuwa naongea na msanii mwenzangu, akawa ananiambia changamoto zake, nikamwambia, nikasema labda mimi nimebahatika sana kupata mtu wa tofauti sana kwa ajili vitu unavyoongea hivyo. Sorry.
No.
Go get it.
I don't know. Nikamwambia kwa ajili vitu unavyoongea wewe, mimi Nahreel tulishavipitia, lakini Nahreel alikuwa very strong, alikuwa mvumilivu, alinivumilia kwenye mambo mengi because sisi wasichana tunakuwa very complicated. Tuna mawazo mengi, tuna tamaa nyingi sana, na pia hata kwenye ile swala la kusema sisi ni wasanii, kwa nini mambo mengine nje hayatokei, ni because kupata mtu kama Nahreel ambaye ametulia, haangalii mambo ya dunia mengine ya nje, haweki utandawazi kama part of his life. Hicho ni kitu ambacho kwanza najivunia sana, na napenda kumshukuru sana kuwa mtu mzuri. Mambo ya kupika kwa kweli anapenda pia chakula kizuri.
Yes. Niko very selective.
Anafanya a lot of research na huwa anasemaga let's try this dish out, tujaribu hii. Na hata wakati tunajenga hii nyumba ni kitu cha kwanza sisi tulisema jiko liwe kubwa hata kuliko hata chumba chetu. Who cares? Tunachopenda sisi ni kula vizuri, kupika vizuri, so we are always experiment na kujaribu vitu pamoja. So tumezoea sana kufanya vitu pamoja. That's kitu ambacho najivunia sana.
Yeah.
Sio wanaume wengi sana naweza kukupa huo mkono wa kukaa nawe jikoni au kusaidia vitu vingine. Yeah.
I try.
Bana, mi bana nataka itabidi Nahreel naye aseme mawili matatu kuhusiana na other half, kwa sababu hizo sifa zilizomwagwa bana mwanangu si mchezo.
Mimi nadhani pia naweza nashukuru, naweza nikasema ni lucky to have Aika, na tumepitia mengi. Naweza nikasema hatuko perfect. We are not the perfect people. So kwamba hatugombani, tunagombana sometime, of course, kuna mmoja anakuwa down, mwingine anakuwa hivyo, but kitu ambacho kinatufanya kuwa strong ni tuna learn, tunajifunza kila siku na tunajifunza kupitia hizo changamoto, na nadhani hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema Aika amekuwa ni mvumilivu sana na maisha yetu. Sisi tumeanzia sehemu tuliamini kwenye mziki, na unajua mziki jani yake ni ngumu sana, ina mambo mengi, pengine labda kuna mtu alishamshawishigi huko, hapo hamna kitu njoo hivi, unajua, lakini amestick na mimi from yes.
Wengi nilipewa kiwanja na nyumba, shauri yako.
Siwezi jua. Sitaki kujua, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni
Taratibu na cheupe bwana hapo hapo.
Eh?
Uko na cheupe hapo bwana, cheupe dawa bwana, shauri yako.
so unajua mimi labda pengine kuna mtu handsome boy huko mweupe mweupe huko, huwezi jua. Kwa hiyo I feel so lucky, na naweza nikasema ni mtu mvumilivu sana, anapenda family, anapenda tuwe pamoja, anapenda tufanye vitu pamoja. Unajua kuna wasichana wengine pia wa siku hizi, unajua we KIKEKE, wasichana wengi hawaamini tena wanaume, hawawezi wakashirikiana kwenye kila kitu, lakini Aika tunashirikiana kwenye every details. Nadhani hicho ni kitu ambacho kinatufanya tuwe strong sana mpaka leo. Tuna discuss everything yani.
I say babu kubwa. Nataka nizungumzie kitu kimoja kuhusiana na elimu. Ulikuwa umeshaanza kufanya shughuli za muziki wakati bado unasoma India.
Yes. Big time.
Na kwa watu wengi ambao mafanikio walipata wakati ule, watu wangeacha elimu na kuamua kufocus na muziki zaidi. Kitu gani ambacho kiliofanyeni nyinyi muendelee kubaki kumaliza elimu alafu ndio mje kufuata ndoto zenu za muziki?
Unajua kuna kipindi fulani ku have education ilikuwa ndo kitu cha kwanza priority. Unajua sasa hivi kidogo dunia imebadilika. Unaweza kusema ngoja ni focus na hiki kitu. Nadhani miaka ya 2005, 6, 7 haukuwa katika position ya kusema naweza nikafanya kitu hivi, kitu fulani nitatoboa.
Yes.
You understand? So education was the only way. Lakini of course tulikuwa tunapenda muziki. Na kila mtu alikuwa anasema ukisoma sio tu kwa sababu utakuja kupata kazi nzuri, lakini unavyoenda school unakutana na different people. That meeting of different people, ujifunzi tu eti kuja kuwa mtu fulani, lakini unajifunza ku link up na watu, ku exchange ideas, kujifunza something from somebody. Kwa hiyo nadhani hiyo sisi, mimi pia niliona ni kitu cha muhimu sana. Nilikuwa napenda kujichanganya, kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa watu.
Kutokana pia na family tulizotokea, wengi walikuwa ni wasomi.
Yes.
Wazazi wetu walikuwa wanafanya sana kazi kuhakikisha tunasoma vizuri, tunaishi vizuri.
Yes.
Kwa kweli kusema let me go nikafanya kitu fulani niachane na hii, ilikuwa pia unaona kama unaenda kuwa discourage.
Kongo. Yes.
Ilikuwa unasema let me put this for my family.
Yes.
Na real nakumbuka darasani kwake walikuwa Waafrika 8, waliondoka wote wakabaki wawili tu.
8. Tukabaki only 2.
Wengine walikuwa hawataki kabisa education.
In 2 months. Unajua computer science ngumu.
Waliondoka nchi kabisa wakahama. So nadhani pia na real pia nadhani pia ndio same thing, family and
Yeah.
Yeah, lakini kama ulivyosema is a good man, mvumilivu.
au alibaki kwa ajili yangu pia.
Ah, yes.
Huwezi jua. Oh, ndio figured it out.
Isingekuwa muziki mngekuwa mnafanya kitu gani labda?
Mimi ningekuwa mcheza mpira.
Really?
Lakini I'm not so good kwenye mpira, I'm good in basketball, lakini napenda mpira.
Yeah.
Na natamani sana kama ungenirudisha nyuma sasa hivi ningeweka nguvu nyingi sana kwenye soka, lakini nilikuwa tu naichukulia poa poa, but now eti nimekuwa naenda uwanjani kila siku, na miliki, hata Mungu amenibariki, na miliki academy ya yes.
Ah, hongera.
Kwa hiyo tuna 10 years old, 11, 13, 14, 15, na ni kwa sababu naona kama kuna stage nili skip, lakini sitaki watu wenye vipaji wa skip.
Yeah. Watu wengine wa skip. Yeah. Personally mimi nilikuwa ni it's very funny, nilikuwa mwanariadha mkubwa sana. Na baba yangu aliniahidi nitashindana kwenye Olympics. Nilikuwa ni runner, very fast runner. Nilikuwa sijawahi kuwa number 3, kwenye 100 meters, 100,
Mbio gani? Umbali gani?
100, 400 na relay.
Wow.
Yes, ana vikombe.
Yeah, I know. Hata India, I used to be the first girl every year consecutively for 3 years. So my dad alinipa power, akaniambia you'll be one of the greatest from Africa, in the world. Kwa hiyo I knew that that's where nilikuwa na head. Na sidhani kama hata nilizani kwenye muziki ningefanya vikubwa zaidi ya ile athletics.
Yeah.
But obviously ningekuwa mkubwa, ningefanya pia biashara sana. I love business.
Na kitu kimoja ambacho nili notice, mimi nakumbuka mara ya kwanza nasikia Kamatia.
Yeah.
But
Kama kusema kweli sikudhani kama ni muziki wa Afrika Mashariki.
Wow.
Kidogo mpaka nilivyouliza ni nani wamefanya huu muziki ndo nikaambiwa ni nyinyi. Mnapotunga wimbo mnafikiria nini? Yaani kitu gani kinawa inspire? Na beats na kila kitu.
mimi na Aika ni watu ambao tumependa dancehall tokea zamani, dancehall sound. Amekulia Uganda.
All right.
Huko ni
Yeah, kule ni dancehall tu. Nyimbo nyingi hata hivyo nilizokuwa nimeandika wakati nimekutana na Real zilikuwa ni dancehall.
yes. Mimi nilikuwa tu napenda, nilikuwa napenda hiyo vibe, lakini tulikuwa tunatafuta namna ya kuileta kwenye mziki wa hapa Afrika Mashariki.
The culture, the vibe. Kwenye muziki, yeah. Wetu.
Kwa hiyo tukasema tufanye nini? Ndio kipindi tunaanza hii idea ya kutaka kumfuse dancehall na bongo flava, ilianza kwenye nyimbo ya Game kabla ya Kamatia.
Yeah, ilianza kwenye nyimbo ya Game.
Kama unaijua, She Don't Like My Game.
Game.
Yes.
Yeah. Tulikuwepo kwenye club moja hapa pa Tanzania, tukamkuta DJ Vasli nadhani, akapiga dancehall for a very long time, lakini hakukuwa na nyimbo ya Kitanzania hata moja.
Yes. Yes. Ni DJ Vasli. Yes.
Tukasema yeah, this is an opportunity na sisi ndo kitu tunakiweza kukifanya.
This is an opportunity. Amna msanii kutoka Tanzania anaimba dancehall. Hapa si tungekuwepo. Kwa hiyo ndo hapo tulirudi tukasema tutafute dancehall.
Tuanze kuwa free na dancehall tu.
So tukawa tu free, we are just putting vibe hapo studio, mavibe mavibe inatoka kitu.
Yeah, tuna involve pia ya waandishi wengine wazuri ambao tunajua wanaweza wakatusaidia.
Na nakumbuka yes. Yes.
Kiswahili kidogo changamoto kwenye kuandika, unajua lazima uridhishe watu vizuri.
Yes.
So tulikuwa tunaangalia who are the best people ambao wanaweza kutusaidia, na ndio hicho kitu tunachofanya mpaka leo.
Yeah.
Yeah, napenda sana muziki wenu. You're doing a very good job.
Nashukuru, nashukuru.
Na katika muziki tukiongelea role models wa Navy Kenzo, naomba ututajie labda role models kama watatu hivi ambao unawaangalia ukisema, wow, these people are doing great.
Tough.
No, Navy Kenzo is now two people.
Mimi pia ni yes, mimi yes.
Unaweza kuanza na Aika.
Honestly speaking ni ngumu. Mimi watu ambao ninawapenda sidhani hata kama wanafanya dancehall. Nampenda sana Keri Hilson because ya uandishi wake na I feel she's very brilliant. I don't know, nampendaga Beyonce because I see the way she pushes herself. Nilikuwa nasema kwamba when I was 14 years, nilisema by 16 I want to be the youngest female artist from Africa. Kwa hiyo because nilikuwa nikimuona anafanya vile vitu, just those are the things ambavyo mimi vina encourage, the artistic part, the pushing part. Tuseme hao ni watu wawili ambao mimi nawafuatilia na nawapenda sana.
Na Nahreel?
Hujajibu bado.
Sijajibu.
Mimi kwanza nilianza kuproduce kabla sijaanza kuimba.
Yeah.
I'm still a producer na ma role models wangu wengi walitoka kwenye category ya hip hop because nilianzaga kuproduce hip hop. I was very strictly on hip hop zamani. Kwa hiyo nampenda J. Cole, nawapenda sasa watu wengi sana, Jay-Z, napenda Kanye West, nampenda Pharrell. Nitaja wengi, nampenda Cool and Dre kama unawajua. Hapa Afrika nawapenda Manifesto from Ghana, Sarkodie. I love people who are very authentic.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni most of the people, ni list ndefu.
But tunasikiliza mziki wote.
Yes.
Sometimes kitu ambacho unaweza kikakumotivate kwenye mziki inaweza kikawa something very different from hata the music ambayo tunaifanya.
Yes. Hapa Tanzania, Joh Makini is my favorite. Yeah.
Naona muda unatupa mkono. Watoto wenu mngependa wafanye nini nyinyi?
Kwa kweli anything watakachopenda.
I think.
Tukiona wana interest ya kitu fulani, tutawamotivate, tutawasaidia, tutawapa njia. Sisi tutakachofanya ni kuwaongoza tu kuwa very hardworking, kuwaweka kwenye creative environment, kuwatafutia the best schools we can, and they will have to figure it out the way to figure out by ourselves.
Sema mimi mmoja nataka at least awe soccer player.
Ni football.
Babake ana academy bana, why not?
Yeah. My dream, bro, but sitampush.
Yeah, that's nice.
Yeah.
Labda kwa kumalizia, moja kati ya nyimbo zenu ambazo zimefanya very well ni Katika featuring Diamond Platnumz.
Very.
And pia hapa London tumesikia klabu nyingi sana zikicheza huo wimbo. Labda utuimbie hata kidogo, yani tupe taste wa mashabiki wetu.
It's been long hatujafanya hii.
Yeah, it's been long.
Ina midadika ya rumba, kibao kata ukinyonga, mfuko na mavumba, lungu ndichilime,
Hey, Sunta,
yani bo kana nikijaga lo.
Wale!
Crazy.
Hey bana, it is mental.
Hey, katika efesi yako ile
Katika maumivu na ugulia, ubao rahisi utamu na ng'ang'ania.
mwiba ukichoma na hisi mateso.
Mnaelewa, lakini ya maneno sio mazuri kwa watoto kabisa.
Sio mazuri kwa watoto. Utamu na utamu.
Nang'ang'ania, usije ukafanya wakaelewa.
Si mchezo. Si tunaelewa, tunajua kabisa na hii itatoka kwenye watershed time ambapo watoto hawatizami.
Ah, okay.
Msio na wasiwasi. Bana, tunashukuru sana Navy Kenzo na tunawatakia kila laheri na mafanikio mema kabisa katika familia na katika fani yenu ya muziki mnayofanya na biashara zenu mnazozifanya. Shukrani sana. Na tunashukuru sana kwa muda wenu kuja kuzungumza nasi katika Kitu Kidogo kwa Madogo na Keneri na KIKEKE.
Kitu kidogo kwa mdogo.
Shukuru sana. Labda maneno mawili matatu ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kabla tujafunga.
Sisi tuna watoto na hatuwezi kufikiria jinsi watoto wengine wanavyoishi.
Yes.
I mean, we feel so, hatuwezi kufikiria.
Yani hatuko kwenye position ya kufikiria watoto wengine wanavyoishi because hatujui, lakini tunachojua ni kwamba mtoto unaposhindwa kumsaidia inakuwa ni kitu kigumu sana, hata kama yuko kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo you can imagine mtoto akiwa kwenye mazingira mabaya, akiwa hana uwezo wa kula vizuri, kuishi vizuri, it's really devastating, na tunaombea kwa Mungu kwamba waweze kutoka kwenye that position, na you guys are doing a great job. Tunapenda sana mnachofanya na tunaendelea kuombea kwa Mungu muweze kupata zaidi ili kuwasaidia watoto.
Mimi pia naweza nikasema wasikate tamaa,
Yes.
na nadhani mimi sinasemaga kila siku maisha ni yale yale. Unaweza ukawa na hela nyingi lakini una stress sawa na mtu ambaye hana hela. Sometimes usifeel kwamba labda yule anaweza kufanikiwa zaidi kushinda mimi ambaye sina kitu. Ndoto ni kitu powerful sana, na wasiache kuwa na ndoto, hata kama yupo katika hayo sehemu hiyo ngumu, lakini asiache kuwa na ndoto.
Huwezi jua.
Ndoto zao zisife kwa sababu hiyo.
Kabisa.
Nice.
Wazungu wanasema all dreams are valid. Eh bana, nipeni tano.
Yes. Yes.
Shukran sana bwana.
Bless, bless.